Nimeishi naye tokea utoto mpaka amefikia umri aliofikia kujinyonga. Kwa kweli mtoto huyu niliamka asubuhi siku ya Alhamisi, nikamwamsha, nikawachemshia chai wakanywa vizuri, nikawatuma waende shule kama inavyostahili. Kwa kweli wakatoka hapo na mdogo wao wakaenda shule. Walivyoenda shule, mimi nikawa ninajiandaa kwa kwenda kwenye kibarua ninachofanyaga kwa watu huko. Maana babake alikuwa hazingatii kuangalia watoto, ni mimi mwenyewe nilikuwa nashughulika na watoto. Basi ni mimi nilivyotoka kwenda kwenye kibarua, nimefika barabarani ambapo ni juu ya duka lilioko karibu na nyumbani hapa. Nikakutana na Isaac. Nikamuuliza, mbona umerudi na umetoka hapa sasa hivi tu na wenzako? Akanijibu akaniambia, mama, nimerudishwa shule. Nikamwambia, nani aliyekurudisha? Akasema ni mwalimu Adriani, ambapo ni mwalimu Rawia. Basi nikamwambia umerudishwa nini? Akaniambia kwamba nilichorudishwa mama, nimerudishwa ada ya nani, hela ya mtihani. Nikamwambia ni shilingi ngapi umerudishwa? Akaniambia ni 1500 mama. Kwa kweli nilikuwa nimejitisha mahindi ya kwenda kusaga na hela niliyokuwa nayo mfukoni ilikuwa ni 1500 tu. Nikaona uchungu, nikaona kwa sababu mtoto huyu ni wa darasa la 7 anafanya mtihani wa kumaliza darasa la 7, nisimkoseshe mtihani wake. Nikatoa ile 1500 nikampatia yule mtoto ili arudi shuleni na mimi niende nikatafute tena riziki kwa njia nyingine. Kweli mtoto akachukua hela vizuri, karudi, kageuka kaenda shuleni. Na mimi nikaendelea na safari yangu, nikafika mashine, nikaombea ile mahindi hapo, nikasema nikipata hela nitarudia mahindi nisage ndio nije nyumbani. Sasa nikiwa kwenye kibarua kule, mwajiri wangu akaja akanishitua saa za jioni. Akaniambiaje, kule nyumbani kuna tatizo lililotokea huko, mtoto ameanguka, amepata ajali. Kwa hivyo ameumia sana na ukienda mwenyewe unaweza ukadondoka. Naomba twende nikusindikize, kama ni hospitali tukampeleke. Ni ile kufika huku nyumbani nikakuta grupu la watu wengi. Kweli nilishindwa kujivumilia, ndo nikaanza kupiga ukunga. Mtoto kumbe alikuwa amejinyonga ndani. Mwalimu alivyofika hapa nyumbani kumuuliza, ambapo mwalimu mkuu alikuja mpaka hapa nyumbani. Ikawa tumemhoji maswali kama mtoto ni kweli amefika shuleni au hakufika shuleni. Mwalimu akasema mtoto alifika kwenye korido la shule, akarudia kwenye korido la shule. Nikamwambia mwalimu, mbona mtoto amesema kwamba ni wewe umemrudisha na umemrudisha hela ya mtihani? Mbona nishawahi kufikaga shuleni mwalimu, nikakuomba kama mtoto ni ada ya mtihani usimrudishe, abaki shuleni, mimi nitawajibika na hiyo ada mpaka nihakikishe, hata kama sina nitapambana mpaka nikuletee mwalimu. Mbona kipindi fulani nishawahi kuleta hela kama hiyo? Mwalimu akasema kwa kweli ninachokisema kutoka rohoni, mimi sijamrudisha mtoto huyo ada, ila ni kweli kuna hela ya mtihani wa dini, lakini mimi sijamrudisha. Nilimuita mtoto aje afanye mtihani shuleni, lakini sijamrudisha shuleni. Ndio kitu tu nilichokinukuu kwa mwalimu. Ndio
Ni kama wao wanasema hawakumrudisha, sasa alirudije nyumbani ulivyowauliza?
hicho ndio kitu kilichoniogopesha kutokana na nini? Hata begi la shule lilikuwa begi lake la daftari lilikuwa shuleni, na mwalimu ametuma mtoto likaja hapa nyumbani. Kwa hivyo siwezi nikajua ni kweli mwalimu amejikwepa au ni kweli amemrudisha, kwa sababu sikuwepo.
Wasiwasi wako kwenye hili labda umekuwa wapi ukijaribu kuangalia, kwa sababu ni mtoto wako na umeishi naye?
Kwa kweli wasiwasi, mimi nilishindwa kuelewa kilichomfanya, yani kilichomkwaza Roni mpaka akaingia kwenye kujinyonga. Kweli nilishindwa kuelewa ni kitu gani kilichomuingia mtoto. Mtoto alikuwa anasema kwamba baba anatunyanyasa wakati tukiwa wadogo, lakini tutaomba Mungu, mimi nitasoma, mama nitakuwa mkubwa na nitanunua kisehemu changu, mama nitajenga nyumba, mama shida zitakuisha, tutakuwa tunakusaidia mama. Ndio kitu tu alichokuwa anaongeaga mdomoni, ndio alichokuwa ananiambia.
Na una muda gani toka umeachana na huyo baba wa watoto sasa?
Na yani tokea nibebe mimba ya watoto, kwa kweli sio siri, nilikuwa nanyanyasika na watoto, lakini nikawa roho ngumu ya kupambana na familia. Naambia mwanamke nyumbani ni mama, mtoto nyumbani ni wa mama. Nikawa napambana na familia yangu hivi hivi kwa shida mpaka hapo nilipofikia. Kwa kweli yani changamoto nilizipitia nyingi sana, kwa upande wa mume wangu, kwa upande wa dada zake na mume wangu nilipitia changamoto kubwa sana.
Katika jamii yetu ni Kwa maana hizi ni changamoto ambazo zimekuwa ndani ya familia. La kufanyika ni kutafuta namna ya kuweka hizi jamii kati ya labda ya baba au mama au jamii yenyewe. Kama kuna shida yoyote iko hapo iweze kutatuliwa, ikae vizuri. Na pia hata watoto wengine wanakuwaga, yani unaweza kumuona mdogo lakini ana mawazo makubwa sana, ambapo wewe ukisema nifanye nini, wewe ukisema hawezi kufanya kitu kama hicho. Siku hizi tunaweza tukasema wanaweza, yani watoto wamekuwa na akili nyingi mno. Mimi nafikiri tu labda ni vijana tu wawe na mazingira fulani, labda kuwa na mafundisho, labda kuelekeza jamii kama ilivyo, labda hivi na hivi ni vibaya, labda inaweza ikatokea hivi, usije ukafanya hivi kama itatokea kuumia sana roho au mtu amekuuzi au nini. Usije ukafikia hali mbaya namna hiyo, hali kubwa, yani usifikie mazingira magumu namna hiyo ya kujimaliza. Yani ndio wito wangu.